Asante sana Regional Bishop wetu Bishop Dr. George Gathari pamoja na Bishop wetu ambao anatuongoza Bishop James Mwangi na Reverend ambaye ametuhubiria Reverend Dr. Kafono. Hapa kila mtu ni doctor, doctor, doctor. Mimi na Riggy G ndio hapana doctor, na wengine tuko hapa. Kiongozi wetu Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, party leader wetu wa chama chetu cha DCP, pamoja na Her Excellency Pastor Dorcas, Your Excellency the 10th Vice President na party leader wa chama cha Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, party leader wetu wa chama cha DAP-K, Mheshimiwa Your Excellency Eugene Wamalwa, Your Excellency Governor wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badilisha, Speaker wetu Speaker Emeritus wa National Assembly, the Right Honorable Former Attorney General JB Muturi, familia ya mama wetu na familia ya baba yetu Mzee John Muhia, my namesake, Shushu hamwe na Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia na familia yote, watu wa hapa Kipipiri, watu wa Nyandarua, watu wa Kenya yote. Bwana Yesu asifiwe. Nyandarua oye! Nyandarua oye! Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio John Methu. Ya, mimi ndio John Methu na mnaona kama vile mliambiwa na askofu. Mimi ni mtu mwenye anachana nywele yake sawa sawa na mpaka ananyoa. Leo askofu ameona mpaka kunyoa nimenyoa. Lakini askofu, nilijua askofu mkuu anakuja. Sikunyoa, nilichana na nikafinya. Wewe nipatie tu masaa kidogo unione pale engineer, utaona vile inakaa. Tukisha kutoka hapa itarudi ile hii hapana kawaida, hii ni ile tu kwa sababu niko na heshima ya mzee. Nikitoka pale nje, uliza Bishop Mwangi ananijua, anajua vile nitakuwa bila tai bila nini, na hapo mimi unajua mimi ndio chombo ambacho kimeumbwa cha kuhakikisha Mheshimiwa William Ruto anaona hapati usingizi. Na moja hiyo ni wakati anaona picha ya mtu mwenye hajachana nywele hawezi kupata usingizi. Lakini akiniona hivi anaweza ona kama usingizi itakuja. Hata Riggy G tukifika pale kwa barabara utaona atatoa tai. Ndio tupambane na shaitani kwa sababu hiyo ni kazi yetu ya kupambana na shaitani.